Ni moja ya fursa muhimu za kujiajiri kupitia sekta ya elimu Tanzania. Ni kazi ya utengenezaji wa chaki, bidhaa muhimu na nyenzo ya kipekee kwa ufundishaji wa wanafunzi nchini Tanzania. Wakati idadi ya shule inaongezeka kila mwaka na mahitaji ya chaki nayo yanaongezeka, kijana Geoffrey John na wenzake wameona fursa hii ya kujiingizia kipato, na sasa kupitia kampuni yao itwayo Noel wamejikita kwenye utengenezaji wa chaki na kuziuza maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Mradi wa chaki ulikuja baada ya kuona kwamba shule zinazidi kuongezeka, na vile vile tunaona kwamba watu wanapata tabu nyingi sana kwamba kusubiri chaki kutoka nje, wakati sisi tuna uwezo wa kufanya hii shughuli. Ndipo na sisi idea yetu ilipokuwa na kusimama na kufanya shughuli ya uzalishaji wa chaki.
Walianza na mtambo mmoja mdogo, lakini sasa kiwanda chao kimekuwa na wana mitambo mingi ya uchanganyaji wa malighafi na kuoka chaki.
Nifanya nile vizuri, nilale vizuri na kuvaa vizuri. Vile vile chaki imetengeneza urafiki mkubwa sana na watu tofauti tofauti ambao wanakuja katika ofisi yangu kujifunza jinsi ya uzalishaji wa chaki, na wakishamaliza kujifunza jinsi ya uzalishaji wa chaki wanachukua na mashine kwa wale ambao wenye uwezo. Wakishachukua zile mashine wanaenda kujiongezea kipato wao makwao.
Imezoeleka biashara hii hufanywa zaidi na wageni. Hivyo mbali ya kijana huyu kuingiza kipato, pia hutoa elimu ya utengenezaji wa bidhaa hii sambamba na kuwezesha wengi kujiajiri.
Biashara ya chaki ya Tanzania haina stress kwa sababu mashule kila siku yanakuwa na mfumo wetu wa elimu kwenye ufundishaji tunatumia chaki. Kwa hiyo ndio maana nasema biashara ya chaki ni kama chakula, ni biashara ambayo haina stress. Kwa mtu yoyote Tanzania yote anaweza kufanya biashara ya chaki, hawezi kulala njaa.
Mimi naona kwamba kuna unafuu mkubwa sana hapa kwetu Tanzania, kwa sababu zamani ilikuwa tunakaa tunasubiri mpaka uende kwenye kwa Wahindi wachukue mizigo kutoka nje ya nchi, uende kwenye maduka yao upange foleni. Yaani kulikuwa na gharama kubwa sana kiasi kwamba unaweza kupoteza muda, mzigo unaohitaji ukachelewa kuupata.
Mwenda si mkazi. Kupitia biashara hii wapo pia walioajiriwa na wanajivunia mafanikio ambayo wameafikia.
Naweza kusema kwamba nimenufaika kwa vikubwa hapo awali na sasa ni tofauti, kwa sababu sasa naweza kumiliki vitu vyangu mwenyewe binafsi ambavyo ni msingi mkubwa katika maisha yangu. Nimemiliki kiwanja changu mimi mwenyewe, na pia nashukuru Mungu mwakani naanza ujenzi kupitia hii kazi ya kutengeneza chaki.
Ili kuwezesha wengine kufaidika na fursa za ajira zitokanazo na sekta ya elimu Tanzania, Geoffrey na Priska wanatoa wito.
Nipende tu kusema kitu kimoja kwa vijana ambao wapo nyumbani hawana shughuli ya kufanya, watumie fursa hii kufanya shughuli ya uzalishaji wa chaki, au la, watumie fursa hii kufanya shughuli ya uuzaji wa chaki. Chaki ni biashara ambayo masoko yake yapo wazi. Chaki ni biashara ambayo haina stress.
Chaki ina watu wengi wanahitaji, na pia uhitaji wao sokoni ni mkubwa.